Kama wewe ni shabiki wa klabu ya Yanga, basi jipigie makofi, sema kwamba timu yako imeweka historia kwa kuingia hatua ya nusu fainali michuano ya kimataifa barani Afrika. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Japo Simba wao wametolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wao wakijinasibu kuwa wametolewa kwenye mashindano makubwa ukiachilia mbali mashindano ambayo Yanga wanashiriki. Lakini ndo hivyo, lakini Yanga wao wameweka historia kwa sababu haya mashindano pia Simba walishiriki msimu uliopita na wakaishia katika hatua ya robo fainali wakitolewa na timu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini kwa mikwaju ya penalty. Unakumbuka ile penalty aliyoikosa Henock Inonga Baka, lakini Simba wamerudia makosa yale yale kwa kutolewa kwa mikwaju ya penalty kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco, ambapo mchezaji wao Clatous Chota Chama akakosa penalty pamoja pia na beki Shomari Kapombe. Hebu tugeukie kwa upande wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam ambayo imefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu Yanga wanakwenda kukutana na timu ya Marumo Gallants ya huko nchini Afrika Kusini inayoshiriki katika ligi kuu ya soka ya Afrika Kusini. Marumo Gallants nao wamewatoa Pyramids ya Misri baada ya kushinda mchezo wao wa nyumbani. Utakumbuka mchezo wa kwanza timu hizi zilitoka sare ya bao 1-1 kule nchini Misri. Sasa hebu tutizame sababu ambazo zitawafanya Yanga waingie hatua ya fainali kuwatoa Marumo Gallants. Sababu ya kwanza ni Marumo Gallants, matokeo yao, mwenendo wao si mzuri pia kwenye ligi, jambo ambalo linawafanya kuwa katika nafasi ya 14 katika ligi ya Afrika Kusini wakijikusanyia alama 25 wakiwa wamebakiza mechi tatu tu ambazo zimesalia kukamilisha msimu huu wa ligi ya Afrika Kusini. Na katika mechi tano zilizopita za ligi, nazungumzia Marumo Gallants, wao wametoka draw mechi tatu na wameshinda mechi mbili. Kwa hivyo wastani wao pia wa matokeo mazuri sio ule wa mwendelezo wa moja kwa moja, japo kwenye mashindano ya kimataifa wanafanya vizuri, ndiyo sikatai. Lakini ukitizama katika msimamo wa ligi ya Afrika Kusini, timu hii licha ya nafasi ya 14, yani imebakiza nafasi mbili tu kuwa mkiani kabisa kwenye msimamo wa ligi ya Afrika Kusini. Wana tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa hasi 3, yani wana deni la magoli 3. Kwa hivyo wamefungwa magoli 3 alafu hawajafunga mpaka sasa goli lolote katika ile goal difference ukiangalia kwenye msimamo wa ligi ya Afrika Kusini. Kweli ligi ya Afrika Kusini ni ngumu, lakini Marumo Gallants huko kwenye ligi wanaendelea kuwa na matokeo ambayo si mazuri kwao. Mechi zao zilizobaki ni tatu kama nilivyosema. Kwa hivyo Marumo Gallants katika kipindi hiki ambapo ligi inaelekea ukingoni, watakuwa wamewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha timu yao inabaki kwenye ligi, ukilinganisha na kwamba wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo inaweza isiwe nguvu kubwa kwenye mashindano ya kimataifa, japo wanaendelea kufanya vizuri na mpira lazima uheshimiwe, lakini hizi ni sababu ambazo zinaweza zikawafanya Yanga wakafanya vizuri na kupata matokeo mazuri. Sababu nyingine ya Yanga kufanya vizuri ni ratiba ya Marumo Gallants. Marumo Gallants katika mechi yao inayokuja Mei 3 wanatarajia kucheza dhidi ya Maritzburg, watacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini wana mechi ya mwisho ya kumaliza msimu dhidi ya Moroka Swallows. Kwa hivyo ni ratiba ambayo ni ngumu na mechi tatu zinatakiwa ziwafanye wasalie kwenye ligi. Kwa hivyo nguvu kubwa, concentration itakuwa kwenye mechi hizi tatu. Kumbuka Moroka Swallows wao katika mechi tano zilizopita wameshinda mechi mbili na wamepoteza mechi mbili na wamedraw mechi moja, wana pointi 31. Moroka Swallows wako juu ya Marumo Gallants kwa tofauti ya pointi 3. Kwa hivyo nao kwenye mechi hii watapaswa kujipapatua waweze kufanikiwa kusalia wao kwenye ligi ya Afrika Kusini. Sasa Marumo Gallants mechi yao dhidi ya Yanga wanatarajia kucheza mechi ya kwanza Mei 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na hii inakuwa ni siku tatu kabla ya mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao wanaongoza ligi ya Afrika Kusini. Kwa hivyo bado ratiba inawabana Marumo Gallants ukilinganisha na ugumu wa mechi zao kwenye ligi, concentration inaweza ikapungua katika mashindano ya kimataifa. Lakini Mamelodi Sundowns, kumbuka, anaongoza ligi ya Afrika Kusini akiwa na alama 65. Anataka ubingwa, kwani Mamelodi naye mechi tano zilizopita amedraw mechi tatu, kafungwa mechi mbili. Kwa hivyo unaona timu inayo concentrate zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye ligi kuna mechi inakuwa inateleza. Kwa hivyo Marumo Gallants naamini hawatataka kuteleza katika mechi zao za ligi, licha ya kuwa wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa Afrika.
Lakini mechi ya marudiano kati ya Marumo Gallants dhidi ya Yanga nchini Afrika Kusini itakuwa ni tarehe 17 Mei kwa mujibu wa ratiba ilivyo hivi sasa, ambapo mechi hii itakuwa ni siku tatu kabla ya mechi ya Marumo Gallants dhidi ya Moroka Swallows, ambapo Moroka Swallows nao wanajipapatua wasishuke daraja. Hivyo Marumo Gallants nao wanatakiwa kuweka akili yao katika mechi hii, kwani wanahitaji kutoshuka daraja. Kwa hivyo hii nayo inaweza ikawafanya concentration yao kwenye ligi ya Afrika Kusini ikawa kubwa ukilinganisha na mashindano ya kimataifa. Lakini Yanga wasibweteke kwenye hatua hii, kwa sababu mechi hizi ni ngumu, kila mpinzani unayekutana naye ni mgumu. Sasa miongoni mwa sababu za kuwafanya Yanga wafanikiwe kwenye hatua hii ni kuwa makini kwa sababu zifuatazo. Marumo Gallants wako vizuri sana katika mfumo wao wa uchezaji. Kwanza wana speed, wana mbio sana katika nyakati ambazo wanakuwa wanalisogelea lango la timu yako, lakini pia wanapenda kumiliki mpira. Hii staili yao ya uchezaji inawasaidia sana kufanikiwa katika mechi zao, hususan mechi hizi za kimataifa, na ndio maana tuliona wamewasumbua pia Pyramids ya huko Misri, japo Pyramids nao inakutana na changamoto nyingi ikiwepo mwekezaji wao kujitoa katika timu hiyo. Sasa Yanga nao wanapenda sana kumiliki mpira, lakini wanapaswa kuwa makini kupora mipira kwa timu pinzani ambapo wanaenda kucheza dhidi ya Marumo Gallants. Lakini pia wana ubunifu Marumo Gallants katika eneo la ufungaji. Kwa hivyo Yanga wanapaswa kuwa makini kuwazuia wasifunge magoli, lakini wanapaswa Yanga kuwa makini katika kila nafasi wanayoipata, kwa sababu nafasi za kufunga zitakuwa ni chache kwenye mechi hii. Tunaamini mechi hii itakuwa ni ngumu, lakini sisi Khamsa TV kama Watanzania tunaunga mkono kama Yanga watafanikiwa kufanya vizuri kwenye mechi hii, wafike mbali na kuendelea kuweka rekodi, kwa sababu hii itaendelea kuinua zaidi ligi ya Tanzania hasa kimataifa. Kwa hivyo mechi ya kwanza Yanga wataanzia nyumbani Mei 10 mwaka huu, lakini mechi ya marudiano itakuwa ni Mei 17 kule nchini Afrika Kusini. Endelea kuwa nasi Khamsa TV, tutakuletea udondozi zaidi kuhusiana na Marumo Gallants, lakini pia kuhusiana na taarifa kemkem kuhusiana na maandalizi kuelekea katika mechi hii. Endelea kuwa nasi Khamsa TV, hakikisha umesubscribe lakini pia umebonyeza alama ya kengele. Kumbuka unatupata pia kupitia Instagram @KhamsaTV. Ciao.
Khamsa TV, we are the best.